Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Ruangwa. Safari yetu imeanza jana, tukatoka Dar es Salaam tukaenda mpaka Mtwara, tukapumzika Mtwara, na asubuhi ya leo tukatoka Mtwara kuja Ruangwa. Tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa Ruangwa na kila kitu kimekwenda vizuri. Jioni ya leo tutafanya mazoezi katika uwanja huu wa Majaliwa tayari kabisa kwa mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club. Ni kamilisho ama hitimisho ya ratiba yetu ya mwezi wa 4. Tulianza safari yetu vizuri na TRA tukaja Fountain Gate, Dodoma Jiji na hatimaye tunakwenda kukamilisha ratiba yetu na Namungo Football Club. Ni mchezo mgumu tunakwenda kucheza dhidi ya Namungo kwa sababu ya ubora waliokuwa nao Namungo, lakini kutokana na historia chungu ambayo Simba tumekuwa tukiipata hapa katika uwanja huu wa Namungo. Japo ipo historia nzuri ya Simba na Namungo hapa. Tumeshawahi kufanya sherehe za ubingwa hapa, mechi yetu tukashinda mabao 3, tukakabidhiwa ubingwa wetu hapa, tukafanya sherehe kubwa kweli kweli. Lakini baada hapo tukawa tukipitia historia fulani chungu ya kuumiza katika uwanja huu, tukipata sare mara kadhaa, na kuna wakati kama sikosei msimu uliopita tulipata sare hapa kwa goli la kusawazisha Namungo. Yalikuwa ni maumivu makubwa. Lakini huu ni msimu mwingine, ni msimu mpya, na Simba anakuja kucheza na Namungo ambayo iko sawasawa, Namungo ambayo iko bora, Namungo ikiongozwa na mwalimu mkubwa mwenye uzoefu, mwenye ubora na mwenye kujiamini kweli kweli, Mwalimu Juma Mgunda. Tunategemea mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa ngumu, lakini malengo yetu ni kupata ushindi katika mchezo huo. Malengo yetu ni kuwafurahisha wanasimba wa Ruangwa ambao kwa takriban misimu miwili hivi hawajapata furaha wa kuiona Simba yao ikishinda katika uwanja wao wa nyumbani. Tumekuja kupambana na tunaamini tutapata matokeo mazuri kulingana na ubora wa timu tuliyokuwa nayo.
Mechi iliyopita Kapombe, Kagoma walikosekana, lakini bado mka manage kupata ushindi. Yep. Kocha anasema kesho pia rotation yoyote itakayofanyika, lakini momentum ya timu iko pale pale. Hii inamaanisha timu iko njiani hivi sasa.
Ya, mechi ya kesho tunawakosa Alassane Kante ambaye ana kadi 4 za njano, kwa hiyo anakosa mchezo huo, lakini vile vile tunamkosa Nixon Kibabage ambaye amepata majeraha ya kidole chake cha mwisho na anakosekana katika mchezo wa kesho. Lakini taarifa njema ni kurejea kwa Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma ambao walikosekana mechi ya Fountain Gate na wameimarika sasa, kwa maana adhabu yao imekwisha, maana walikuwa wanatumikia adhabu ya kadi 4 za njano. Kwa wamemaliza adhabu yao kwenye mechi na Fountain Gate na watakuwa sehemu ya mchezo katika mchezo wetu dhidi ya Namungo siku ya kesho. Wachezaji wengine wote wako timamu na wako tayari kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba yao.
Viwanja kama hivi Libasege na Nisitiura watakuwa wanatamba sana, kwa sababu kama uwanja wa Sheikh Amri Abeid walikuwa na kokota vile, hapa kesho itakuwaje?
Uwanja wa nyasi bandia una taswira mbili. Ni uwanja ambao unakuruhusu kucheza kwa sababu hakuna panda shuka wala hakuna mabonde, ni tambarare, unaruhusu kutembea, lakini ni uwanja ambao unaumiza sana wachezaji miguu, na ndio maana unaona FIFA hawashawishi sana matumizi ya uwanja ya nyasi bandia kwa sababu ni hatari mno kwa majeraha kwa wachezaji. Na mimi nakumbuka uwanja wa Airtel kule Singida uliumiza takriban wachezaji wetu watatu wanne hivi, akiwemo Baraka Mongosi, Ino Loemba na wengine wengi walipata majeraha, lakini ndio hivyo tu, ilikuwa wanatibiwa na wanarejea kiwanjani. Kwa ni viwanja hatari, ni viwanja hatari kwa wachezaji, na ndio maana wenzetu walioendelea hakuna uwanja wanaotumia nyasi bandia. Ni uwanja ambao unakuruhusu kucheza kwa sababu umenyoka, uko sawa kweli kweli. Kwa hiyo ni uwanja ambao wanategemea Kumuona Libasse Gueye akiwa na mikimbio mingi yenye faida. Ni uwanja ambao wanategemea kumuona Anicet Oura akifanya mikimbio mingi ya maana. Ni uwanja ambao wanategemea kumuona Chama akifanya madude na makeke yake makali makali. Na nakupa taarifa moja, itakuwa ni kwa mara ya kwanza tangu uwanja huu umejengwa, nadhani miaka 5 6 iliyopita hivi. Bana, uwanja una miaka mingapi tangu umejengwa?
Miaka 5.
Miaka 5. Chama hajawahi kucheza huu uwanja. Yes, kwa hiyo kwa mara ya kwanza utamuona Chama akifanya makeke yake katikati ya uwanja hapo. Kwa hiyo ni uwanja mzuri ambao unakupa nafasi ya kucheza, hasa kwa sisi timu yetu ambayo inapiga pasi nyingi, mpira unatambaa mithili ya nyoka. Ni uwanja ambao unaturuhusu kufanya kila tunachotaka kufanya.
Kesho kuna balaa hapa.
Ya, kuna balaa kubwa, lakini haitakuwa rahisi sisi kufanya kila kitu kwa ufasaha kwa sababu ya upinzani tutakao kwenda kupata. Tegemea Namungo ataziba mianya mingi, tegemea Namungo atacheza kwa nguvu, tegemea Namungo atakuwa kwenye ubora wao, wako nyumbani kwao, tegemea Namungo watafanya vitu vingi sahihi sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu wakubwa wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo haitakuwa rahisi kumuona Oura anakatiza tu, lazima atakutana na blocking za hapa na pale, lakini hii ndio mechi ya wachezaji wetu kujipambanua, namna gani wanaweza wakavunja block za Namungo na tukaenda mbele. Lakini jambo ambalo linatia faraja ni kwamba hautegemei kwa ubora waliokuwa nao Namungo, mechi ikianza ukaona wamekaa nyuma wanazuia ama wanapoteza muda. Wategemea kwa ubora wa Namungo tutapishana, yani tutakuja, watakuja, tutauliza, watatuuliza, mechi itakuwa ni yenye kuvutia.